Bunge la Kaunti Tana River hatimaye limeidhinisha mawaziri 9 walioteuliwa na Gavana Dhadho Godhana. Baada ya mahojiano makali yaliyopitishwa kwayo juma moja lililopita, wabunge hao wameridhia kuwapa nafasi mawaziri hao kuchukua nafasi katika afisi mbalimbali.
Ama kwa kweli huu mchakato wa kupiga msasa wale nominees ambao wameletwa na mstahiki gavana kwa hii bunge tukufu umeanza wiki iliyopita na haikuwa kazi rahisi. Ulikuwa na mapungufu na maongezi na kusikiza public, kusikiza, yani ulikuwa na interest tofauti tofauti, lakini interest muhimu ilikuwa ni ile ya wananchi ya kuwa wakati umefika tuache kusukumana na gavana, wakati umefika tuache kupoteza muda kwa sababu ya kupitisha mawaziri.
Sisi leo pasina kuwa na mrengo wote, tumeweka tofauti zetu kando za kivyama na mrengo, tukakaa tukapitisha mawaziri, kisa na lengo ya kupitisha kwamba kwa sababu ya maslahi ya wananchi wa Tana River. Wananchi wa Tana River wameumia muda mrefu kwa sababu ya ile mizozo yetu, ile malumbano yetu katika ndani ya hii nyumba la bunge. Lakini sasa tukasema kwamba tuwapitishe. Lakini licha tuwapitisha na wao pia, sisi kama bunge sasa tumeplay part yetu. Kwa hivyo nawasihi tafadhali mawaziri ambao tumepitisha leo na wao pia wa play their part, maana kazi yao ni kuwahudumia wananchi. Wasikuwe na ile notion ama wasikuwe ile dhana kwamba wao wanaserve miaka 5 tu. Hii miaka 5 hawana kazi nyingine isipokuwa ni kupora mali ya umma na kutembea na magari makubwa makubwa, na hata hawaendi mashinani wakajua shida.
Tumeweza kupitisha hawa mawaziri, lakini katika kupitisha kwetu tumewapitisha ni mtihani kwao sasa, kwa sababu hili ni bunge la tatu na si la kwanza wala la pili. Sote ni vijana na tuko na nguvu nyingi sana ya kusukumana na wao kuhakikisha kwamba wametekeleza yote yale ambao wananchi wanatarajia wao wafanye.
Hata hivyo, wabunge hao wakiongozwa na naibu kiongozi walio wengi bungeni humo Hamid Babusa, bunge limeapa kutoruhusu utepetevu wa kazi kwa mawaziri hao, wakimtaka Gavana Dhadho Godhana kuwapa nafasi kutekeleza wajibu wao kama bunge.
Na pia vile vile sisi pia tunamwambia mheshimiwa gavana kuwa kama nyumba tuko na mandate ya kuapprove ama disapprove, yani kumaanisha kuwapitisha hawa mawaziri ama kuwaangusha, na leo tumewapitisha. Na pia vile vile tuko na mandate pia ya kuwatoa mamlakani, kwa kizungu wanasema impeachment. Kwa hiyo atupatie sisi nafasi ya kufanya kazi. Kama waziri hafanyi kazi yake, basi ile mandate yetu ya kuimpeach hatutaweza kupoteza muda kuacha waziri ambaye hafanyi kazi katika ofisi.
Tafadhali governor, ulitusihi tukupitishia waziri yako, tulikupitisha roho safi kwa sababu ya heshima yako, heshima na taadhima yako. Tunakuheshimu kama governor, tunakutambua kama governor Tana River na tutazidi kukutambua. Lakini na wewe pia tambua hii nyumba. Utatambua nyumba vipi? Wacha tufanye kazi yetu. Kazi yetu ni gani? Endapo waziri ma chief officer hafanyi kazi yake, sisi tukiwa impeach. Impeachment ni kikatiba, ni sheria tumepewa kwamba yule afanye kazi tuna haki ya kuimpeach. Governor, tukimpeach waziri ama chief officer, kindly usiwabadilishie department. Huyu mtu inamaanisha kwamba hafai, asiyefaa hafai tu, hata tayari ameharibu hapa na wewe unapeleka kwingine, kwani utafikiri kule ndio atatengeza? Kwa hivyo tukimpeach mtu, gavana, wewe huna budi ila kuandikia huyu barua huyu mtu, mwambie akae kando, maana amempichiwa pale. Na endapo akienda kotini, kiwango kiasi ya kwamba ako kotini pale anangojea kesi, huyo chief officer ama waziri anatakikana pale kwanza aset aside, akae kando, astep aside, akae kando, kisha paka kesi ishe ndio atarudi kazini. Si ati uko na kesi mahakamani umepichiwa na huku bado unaendelea kuharibu mali ya umma na unaendelea kupora mali za wakazi wa Tana River. Kwa hivyo mara hii tunamwambia gavana, baada tukikuimpeach mtu unamtoa unapeleka nyumbani kabisa.
Wakati huo huo, wametaka orodha ya maafisa wakuu katika wizara mbalimbali sharti ihusishe watu walio na taaluma inayohusiana na wizara hiyo ili kuhakikisha nafasi hizo zinaendeshwa kitaalam.
Na pia ningasihi gavana kama minority leader, tunamwomba hata kama ni wiki ijayo alete pia listi ya chief officers. Tunataka kumalizana hii kazi kabisa. Kwa nini Tana River mpaka saa hii tumekaa hatujaleta ma chief officer na mawaziri ndio tumeleta leo? Kwa hivyo ikiwezekana kuanzia next week ama next week but one, governor alete list ya chief officers. Hawa chief officers ndio tunawahitaji sana. Hawa ndio tunataka kuwasafisha. Maana hao ni account officers, hao ndio mara mingi ukorofi uko kwao mingi sana. Tunataka waje tuwapige msasa kwa wale ambao hawafai, na pia wajitayarishe hao chief officers. Wakija wajue kule nyuma walifanya nini, service delivery yao ilikuwa vipi. Kama wewe unajijua tayari kama chief officer, kule nyuma utendaji kazi yako hairidhishi, ujue ukija hapa Hauna usalama.
Ni rasmi kwamba bunge la kaunti ya Tana River limeidhinisha orodha ya mawaziri 9 waliopigwa msasa wiki jana, na ni kwamba rasmi sasa mawaziri wale watachukua nafasi zao katika afisi mbalimbali, huku wabunge sasa wakiwataka mawaziri wale kutozembea katika kazi, na endapo watazembea katika kazi wameapa kuweza kuwatimua katika ofisi katika muda mchache uwezekanao. Nikiripotia KYTV kutoka bunge la kaunti ya Tana River, mimi ni Dennis Maithia.